Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wakizungumza wakati wa semina ya elimu maalumu na jumuishi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa, wanafunzi hao wamesema hapo awali namna ya kujifunza ilikuwa ngumu, kwani watu wenye ulemavu walikuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya miundombinu duni, lakini pia idadi ndogo ya wataalamu wenye ujuzi wa kufundisha watu wenye uhitaji maalumu.
Kwa sababu kuna baadhi ya sehemu unakuta kuna baadhi ya venue hazina miundombinu ambayo inaweza kusapoti watu wa aina yote. Kwa mfano unaingia sehemu nyingine, kwa mfano sehemu na muziki au nani zile ndogo ndogo zile, kwa sababu unakuta kuna wanafunzi wale wachache wanapangiwa venue ambayo ni ndogo, maana wanaamini kwamba ita accommodate wale watu, lakini unakuta kuna watu hawata fit kwenye ile mazingira ya kile chumba cha darasa kile ambacho kimetengenezwa.
Peter Makuta ambaye ni mtaalamu wa elimu maalumu kwa watu wenye uoni hafifu amesema kwa sasa mazingira yanaridhisha ingawa bado juhudi zaidi zinahitajika, huku mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa Profesa Esther Dungumaro akielezea malengo makuu ya semina hiyo.
Lakini kwa kweli kama Chuo Kikuu cha Mkwawa tunajitahidi kama kitengo kuhakikisha kwamba tupo katikati kumfanya mwanafunzi a feel happy, a feel mazingira haya ya chuo kikuu kwamba ni mazuri na ni salama kwake.
Kwa hiyo utekelezaji huu tuliamua kwanza nikutane mimi rasi pamoja na wenzangu, watumishi wenzangu hapa, tukutane na wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum. Mkutano huu tulifanya tarehe 9 mwezi huu Aprili. Mkutano huu kwa kweli uliibua changamoto ambazo mimi kama kiongozi wa taasisi hii sikuwa najua vijana wanazipitia.